Sundwa hiyo design. Auntie anaogopa tupasuane nayo.
Eh, hii mambo ya ati nitakunyoga.
Takukata.
Kawije gwatura.
Muruma, kwani unaniudhi aje?
Naona kaa huwezi hatula. Itu utiatura kawitu. Aya. Ah, uga nkona ugatigwa nja uti nkugucwa.
Ai. Ati sasa nikose kupika ati juu nini kuni? Aya. Tashangaa.
Ntashangaa.
Sana. Maji inaiva hivi.
Na chai kuchemka. Teke mbaya.
Teke faster.
Ushago bate ngasi indi bageragia ucwa gintu gikagana na ngasi.
Kwanza unajua kuni inawaka kuliko gas.
Walai.
Eh. Mimi naonanga kuni ikiwaka kuliko gas.
Tontu igakomunga.
Eh, kama hii moto nawasha na maximum 5 minutes. Hii inawaka. Lakini next year tutakuwa tumeleta stima. Tunapika hata na jiko ya stima. Inshallah.
Amen.
Eh?
Hallelujah.
We left home to change home. Moto inawaka, iwaki?
Inawaka. Taitu kagwati mwanki.
Eh. Good morning. Good morning, guys. Welcome back to my channel. Kama kawa, kama dawa, mabeta, mazuri, mafomu, mtoto wa Sagodi. Na kama kawaida, we are here to brag about God. Hey, nakwambia ndio kuamka. Leo tulilala huku magorofani. Hiyo ndio uzuri ya kukuwa na relatives wengi bana. Unakuwa na options.
Ndio.
Unaona, waonyeshe bag. Tumebeba mizigo yetu, tumetoka sleepover. Tupite hivi ama tupite hivi?
Hiyo ni refu, tupite tu.
Tumetoka sleepover. Ndio tunaenda kwa auntie kukunywa breakfast. Hey! Nikiwaambia mi ni mtoto wa Sagodi. Mi ni mtoto. Hakuna kitu poa kama kujua relatives wako utu uzima. Sasa wako na kale kahuruma ka venye walikufail ukiwa mtoto. Wako na kale kahuruma ka venye walikufail ukiwa mtoto. They are trying to make it up to you. Si na enjoy. Hey. Huku ni kubembelezwa tu. Kazi ni kuulizwa, "Utakula mayai?
Eh?
Hebu inua hiyo kuku imelalia hapo utoe mayai mbili za kienyeji." Ikifika saa 7, "Utakula?" Mi niko like, anything tu. Ati, "Ah, msiekelee githeri, huyu hapendi githeri." Wakajua venye namissingi githeri nikiwa Nairobi hadi naenda kuinini. Naenda kuinunua. Ai bana, si pole pole jo brother.
Oh.
Unataka nianguke? Nakwambia, ya milima. Ah, huyo.
Msijaribu kusema na mono. Unajua nyinyi mnakimbizanga akili mbio mbio jo. Mi nataka tu kufika home niekelee maji ya kuoga. Nihue mwaki. Unajua kuhua mwaki ya kuni?
The kuhui mwaki.
Sometimes we are so blessed and so privileged in life, we get so comfortable to a point we even forget how blessed we are, mazi. Ati unaamka kwako unapiga tu insta shower ta una shower.
Nkunda tuone riu.
Eh? Sahii bana, kuoga uso ni mto, kuoga uso ni mtoni. Sometimes we get so comfortable with our privileges and the blessings to a point we even forget how blessed we are, mazi. Sometimes get out of your comfort zone. Get out of your comfort zone so that you get to appreciate God's blessings, maze. Ronja, si tunafaa tuende tukiokotanga tukuni.
Eh. By the way, na tunaenda kuua mwaki na
Lakini saa tukiokota kwa shamba ya wenyewe sitaleta maneno.
Ah, kuni ni za Mungu.
Unajua wewe kuni ni za Mungu, lakini title deed inasoma Mungu.
Ungia nitakuwa nimempatia.
Ati kuni ni sawa, kuni ni za Mungu, lakini title deed inasoma Mungu kweli?
Yaani tuko na
Si title deed inasoma mwenye shamba. God, mi mazee John, I've been a person who says mi sitaki shamba, mi bora niko na gari.
anyumba kangu.
Lakini saa hii mazee nimeanza kutamani kukuwa na shamba. Unajua huku mi ni mtoto wa kike, huku ni kwa shosho yangu, maanko zangu washagawana, na kwa budangu hapo hata siwezi eka hopes. Na siku moja nitajigorokia niende huko, kwani anaweza nifanyia nini? Akileta huku ndani tunampiga maedi ya shangae. Ronja, siku moja tutaenda kwa huyo anko yako.
Eh? Meleti? Tuende lini Sunday?
Si Sunday. Sahii roho yangu ni safi, huko nafaa kwenda kama roho yangu imechafuka.
Ai.
Sahii sitaki kitu inanichafua roho.
Auendi kwa uzuri.
Sina ubaya na mtu, lakini venye unakuja ndivyo tunakupokea.
Ah. Unajua atakuja kwambia yes my daughter.
My daughter kitu gani? Mi ni mtoto wa Sagodi. Mtu yote, the only person mwenye ako allowed kuniita my daughter ni auntie yangu na Sagodi. Hiyo ingine ni kelele. Na si eti tunawachukia, lakini mtu akikuonyesha yeye ni nani Ronja mara ya kwanza, kwani unangoja kuonyesha mara ya pili?
Eh, eh. Hapana.
Ukiona nyoka pale utangoja ikuume ndio uconfirm ni nyoka?
Mimi nakimbianga hata mololo.
Mia Mololo na Nzagathi.
Yaani le mololo.
Nyi mnajua Nzagathi kweli? Na Mulolo.
Na mololo.
Hii kama wewe si Mmeru huwezi elewa. Wachana tu nayo. Mi hata sitaki kuingia kwa nyumba kubwa. Nataka tu nihuwe mwaki. Niekelee maji nioge. Nasikia mwili imeshikana mbaya.
Sha utaionea kwa sasa.
Hukuona ile siku tukitoka home venye nilipiga, si uchukue zile pale.
Nini?
Hizo ma za kuhua mwaki.
Za kuua mwaki. Tutaua na mkibii.
Na hizi ng'ombe zilikuwa njaa, zimefyeka.
Si njaa. Hii inaitwa Karembo the Hitman.
Hapana, unajua siku hizi nalearn kuhusu mang'ombe huko TikTok. So the more you feed it, the more milk. So mi naangalia auntie the more they produce milk.
The more they eat, no, the more they make noise.
Ah, we saa sikia.
Si unasikia sasa venye imeshiba inapiga kelele.
Mi nataka kuhua mwaki.
Take them to.
Before I hua mwaki itabidi nimefagia fagia hapa jikoni kwanza.
Let me.
Where is the kifagio?
Where is the Sabi?
Before first we sweep the kitchen because nikiwaambia mi nakuanga wife material mwezi amini. You cannot cook in a very dirty place.
Then we kohua mwaki. Dai, Ronja. Sasa ndio nakumbuka hatujakunywa chai.
By the way.
Eh?
Eh. But first,
Tuue mwaki.
Tuue mwanki.
Ndio tuseme, chai lakini siko kwa thermos.
Ah ah. Ile thermos ni wife material.
Tunachemsha.
Eh.
Ah, tunachemshia tu hapa. Kwani ni kesho?
Ai.
Alafu mtu anataka kunitoa huku anipeleke kwengine kama huku in the name of love.
Say amen.
Alai. Mapenzi kama yeye isiwahi nilocate. Mimi mwenyewe I'm working so hard to change home. Where is the geshiko for Koroma Moslaga?
The kisco is, yeah.
Uzuri si unajua mimi ni mtoto mwerevu.
Kama anti yake.
Eh, of course.
Mama Miradi.
Cleanliness is second Hello.
to godliness.
At least naona school fees haikuenda waste. Hii naweka hapa nikuje nifagie hapa nje ndio nimalizie. Then now. Now. Hizi kuni za mbao zinakuanga fiti. Iko wapi shoka?
Hmm?
Shoka.
I think unatafuta shoka kwa mfuko.
Kifunguo ya nyumba.
Iko Ni kaa umetupa kibahati mbaya.
Hapana, sijatupa.
Wewe si kaa ule mtu alitupanga.
Mi si kama wewe.
Oh, yeye.
Shoka haiko hapa.
Kwa anti yako, cheki.
Ndani.
Mm.
Mbona imesundwa hiyo design? Anti anaogopa tupasuane nayo.
Eh, hii mambo ya ati nitakunyoga.
Takukata.
Kawije gwatura.
Muruma, kwani unaniudhi aje?
Naona kaa huwezi atula. Itu utiatura kawitu. Aya. Ah, uga nkona ugatigwa nja uti nkugucwa.
Ai. Ati sasa nikose kupika ati juu nini kuni? Aya. Utashangaa.
Ntashangaa.
Sana. Maji inaiva hivi.
Na chai kuchemka. Teke mbaya.
Teke faster.
Ushago bate ngasi indi bageragia ucwa gintu gikagana na ngasi.
Kwanza unajua kuni inawaka kuliko gas.
Walai.
Eh. Mimi naonanga kuni ikiwaka kuliko gas.
Tontu igakwa mung'a.
Eh, kama hii moto nawasha na maximum 5 minutes. Hii inawaka. Lakini next year tutakuwa tumeleta stima. Tunapika hata na jiko ya stima. Inshallah.
Amen.
Eh?
Hallelujah.
We left home to change home.
Moto inawaka iwaki?
Inawaka. Taito kawa tu mwaki.
Eh. Nani? Kuja hapa sasa. Ni ya kuhua mwaki. 10 minutes speed record. Najua mnadhani mimi sijui kuhua mwaki.
Wajua ni village girl.
Haijui bana, mimi nimelelewa na shosho bana. Ulikuwa unaambiwa kama iwaki hata we upotee, hakuna kukula. Siri ya moto si ni kukunja, si ni kupanga kuni zipate hewa ya kupepeta.
Eh.
Alafu nijisifu hivi vyote iniaibisha.
Ninakupiga support.
Haiwezi niangusha. I am a village girl with big dreams. Ni venye village ilinitapika utotoni. Wala ikikosa kuwaka nitalia. Venye nimejitolea hivi.
Ewe, leo itawaka.
Eh?
Inawaka tu.
To bet.
Asi nimekwambia inawaka.
Oh. Nimedhani we ni Thomas.
Mukalalia.
Mkalalias. Ai! Yaani kama inataka kunifanyia ile kitu. Inataka kuniaibisha jamani. Ai! Why? Mungu yangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu, nimekwambia bana, mimi kuhua ama niache kiherehere kwanza.
Haijashika.
Ai, lakini dalili zinasemaje?
Inasema inataka kuhola.
Haiwezi hola bwana.
Etira, etira uone.
Na hiyo bwana.
Si kipepa kinawaka hadi saa hii.
Hapana, ishashika kuni bwana.
Umewasha moto na 2 minutes.
Yeah. Si ndio?
Wewe Nairobi unafanyanga practice.
Mi ni survivor bwana. Unajua hata Nairobi nilikuwa nimezoea kupika na mikebe. Na unajua kupika na mkebe lazima mpike na kuni. Kwanza si tulikuwa tunapikanga na maplastic na gunia. Chakula ikiiva inanuka tu plastiki mbaya.
Yeah.
Lakini nayo nayo hivyo hivyo juu sasa utadu.
Ukarumia irio biu thaa hii uria.
Sahii siwezi kula, wanasemanga niliingiza maringo, lakini mbona nikule kitu mbaya na nafika bei kununua kitu poa?
Oh.
Mimi sasa kitu naweza fanya ni kuwapea moral support na kuwabaia na kuwaombea Juu ubaya watu Ronja hawajafika ile place yenye wanataka msaada.
Mungu.
So hata ukisema unamsaidia atakudrown. Unajua huwezi save mtu mwenye ana drown kama anakushikilia. Juu sasa huo mtu hata ukimchukua umpeleke kwako anakutoka simu, anakutoka mbling. So unampea moral support na unamuombea. Wala hiyo moto isijaribu kuzima.
Si nilikwambia through the microscope of the monkeys. Hiyo monkeys itaola polepole.
Haiwezi hola.
Etele ukaone.
Sawa, tungoje.
Unajua
Wa Bro, angalia wewe.
Uto ni tumoto tudogo.
Moto tudogo gani? Si ni kuni zinawaka na zinaendelea kushika moto.
Wewe nataka kuniaibisha.
Kamati ya roho chafu.
Oi.
Tusonge mbele sasa ni kudensi. Masaa ni ya kushawa wewe. Angalia, moto ina tunayo hatuna?
Nimesikia.
Tunayo.
Nimesikia mbaya.
Tunayo.
Inaniuma.
Sasa masaa ni ya kuoga, maji ichemke. Meanwhile, nioshe vyombo
Nikatwire.
Na wewe ukatwere. Ai, bro, tulikuwa tumeongea. Unataka kunigeukia? Nataka kwanza nifagie fagia hapa kiasi. Nikishafagia fagia hapa, nioshe vyombo, we ukatwere Teke mbaya.
Teke mbaya.
Alafu tuoge, shughuli moja mbili tatu. Na kama una watch hii video na huja subscribe, sijui what you are waiting for. You need to subscribe, share, like, leave a comment mazee. Na mimi nawapendanga tu mbaya. Si mumeona hapo ninaua moto. Wacha nifanye 1 2 1 2. Nawapenda. God bless. See you on to the next video. Yeah?
Teke mbaya.
Bye guys. Hata hiyo kitu cameraman.